Atushindie katika kila hatua. Unapokuwa ofisini, unapokuwa, mtegemee Yesu. Soma neno la Mungu likusaidie kuyashinda yaliyo mabaya, kwa sababu ni ngumu sana kuyashinda yaliyo mabaya kama wewe hauko karibu na Mungu. Kristo awe ndani yako na wewe ndani yake, ndio utashinda. Bila hivyo ni ngumu sana. Hapa duniani kuna mambo mengi sana bwana, kuna vitu vingi sana, vishawishi. Biblia inasema kadhalika, mwili utamani kushindana na roho. Mwili una matamanio yake. Kumbuka mwili asili yake sio mbinguni, roho ndo asili yake mbinguni. Mwili ni wa mavumbini na mavumbini utarudi. Ukifa mwili unabaki unaoza, lakini roho asili yake mbinguni. Na ndio maana Mungu anahitaji roho yako, kwa sababu amelitengeneza, na asili ya roho ni mbinguni, sio duniani. Mwili asili yake ni duniani, ni mavumbini, unaoza, lakini roho haiozi. Roho ikifa inarudi kule ilipotoka, lakini inategemea wewe mahusiano yako yakoje. Mungu alishatuambia tuchague leo kama tutafuata njia hii au njia hii. Njia ya upotevuni ni motoni, ni motoni. Lakini tumuombe Mungu atusaidie. Sisi tunahitaji kufanikiwa sana duniani, tufanikiwe, tufanye biashara, tuwe kazini, maisha yetu yaende vizuri, mipango yetu iende vizuri, na tufanikiwe kabisa kiuchumi, tuwe na pesa, lakini mwisho wetu uwe mbinguni. Haina maana kuwa na kila kitu afu mwisho wetu ukawa mbaya. Tunamiliki na kutawala, tunakuwa na tunaishi kifalme, kinabii, lakini maisha yetu yawe mazuri, yamtukuze Mungu, tusaidie wengine tunavyovipata kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watu wengine, na hatimaye tuweze kufika kule ambako Mungu anataka. Kwa mimi ninachokuasa, endelea kumtafuta Mungu kwa namna yote. Tumia akili yako, nguvu zako, chochote unachoweza. Nakutakia siku njema na Mungu akubariki. Amina.